Nilimwita Mheshimiwa Deus Clement Sangu, wakati huo Mheshimiwa Shabiby na Mheshimiwa Njau wanajiandaa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza kabisa nikupongeze Mheshimiwa Waziri na timu yako hapa ya wachapakazi, na mnafanya kazi nzuri katika wizara hii. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii ndani ya bunge hili kutoa pole kwa wananchi wangu wa jimbo la Kwela katika kijiji cha Talanda, kata ya Milepa, kwa maafa yaliyotokea ambayo mafuriko makubwa yamesababisha vifo vya watu 7 na watu zaidi ya kaya 20 zimekosa makazi. Nishukuru ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametuahidi atatuma timu na dada yangu Jenista huko hapa mtusaidie kwenda kutoa msaada wa kibinadamu kwenye ofisi yako kwa maana ya kitengo cha maafa. Tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyofanya ndani ya jimbo la Kwela. Nina miradi mikubwa mingi ambayo nikianza kusema hapa nitatumia muda mrefu sana, lakini na forum ambayo tutaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mimi na mambo machache ya kijimbo na baadaye nitaongea mambo ya jumla ya kitaifa. Jambo la kwanza ambalo nakuja kwenu ni ombi. Katika jimbo langu la Kwela, mji mdogo wa Laela, hatuna hospitali kabisa. Tuna jengo ambalo ni mji wa makao makuu ya wilaya, ni mji ambao ndio senta kubwa katika ndani ya jimbo la Kwela, lakini hatuna hospitali. Kwa maana ya kwamba tuna kituo ambacho kilikuwa kinamilikiwa, sio kilikuwa, kinamilikiwa na kanisa Katoliki. Wametupangisha pale kwa muda wa miaka 40 na hatuna umiliki wowote kama serikali. Sasa makao makuu ya wilaya kukosa hospitali na huduma pale kimezidiwa kwa sababu population imekuwa kubwa. Niwaombe, ombi hili nimelileta mara nyingi wizarani, mnalijua. Naomba tulipe kipaumbele ili kuipa hadhi makao makuu ya wilaya halmashauri yetu ya Sumbawanga ambayo ni mji mdogo wa Laela. Ombi langu la pili kwenu ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, naamini ni wasikivu. Bajeti yetu ya TARURA ipo inafanya kazi yake, nashukuru imeongezeka na ili nampa sifa Mheshimiwa Rais. Lakini kuna barabara maalum, kuna barabara kutoka Chombe Kianda Igonda kwenda mpaka Kaozi ni kilomita 18.8. Barabara hii ni korofi na ni barabara muhimu ya kimkakati katika uchumi wa kukuza na kupata mapato ndani ya halmashauri yangu. Ombi langu kwenu, naombeni mfanye ima ili mtusaidie na sisi halmashauri ya Sumbawanga tuweze kukusanya mapato na tufikie malengo yetu ndani ya halmashauri, mtupatie fedha za dharura kutengeneza barabara hii muhimu. Najua jambo hili liko ndani ya uwezo wenu, bajeti ya kawaida ya TARURA haitoshi, muifanyie udharura wake tuweze kuwasaidia wananchi wangu kama hivyo nilivyosema. Jambo lingine muhimu ambalo nawaletea leo ni maboma ya zahanati. Wananchi wangu wamejitahidi. Ndani ya vijiji 16 wamejenga zahanati ambazo zimefikia hatua ya mwisho kiasi kwamba tukiwapa fedha kidogo zahanati zile zinaenda kufanya kazi. Kuna Kamsamba, Mtetezi, Kapewa, Kazi. Kuna zahanati nyingine ya Mtapenda, zahanati ya Mumba, zahanati ya Liweliamvula, zahanati ya Kawila, zahanati ya Ilambo. Ziko zahanati 16. Kwa sababu ya muda nitawaletea mzione hapa. Na waombeni hizi zahanati zinahitaji kupeleka fedha kidogo, zahanati zile zinaanza kufanya kazi na wananchi watapata huduma. Lakini zaidi ya hapo, vituo vya afya. Kwa wananchi wangu wa kata ya Ilemba, wananchi wangu wa kata ya Muze wamepambana, wamejenga, wamejitolea zaidi ya miaka 10 kujenga vituo vya afya, lakini wamefika mahali nguvu imeisha, wanahitaji msaada wa serikali. Nilishaleta maombi haya yako wizarani, nimesema mara nyingi ndani ya bunge hili. Niwaombe sasa na sisi tuweze kufurahia neema, wananchi wa Ilemba, wananchi wa Muze wafurahie kupata vituo vya afya. Lakini jambo lingine ni uhaba wa watumishi, na hili naomba mnisikilize Mheshimiwa Waziri. Pale mnawapa ajira zinatoka hivi, vijana wanaripoti vizuri, mnawaleta Sumbawanga. Wakishafika mkoa wa Rukwa wanaanza kuomba uhamisho, na uhamisho huo mnatoa mara moja bila kuzingatia hata kwamba kuna wanatakiwa wakae hata miaka 5 kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo pale imekuwa ni kama sehemu ya kupatia nini? Check number. Mtu anachukua check number anaondoka naendelea na maisha mengine. Tumepelekea uhaba wa watumishi. Kada ya walimu tu na ukosefu, upungufu wa walimu 1187. Kada ya afya 867. Hali ni mbaya. Tumeshindwa. Kuna baadhi ya shule hakuna, na shule 19 hazina hata mwalimu mmoja wa kike. Nikuombe sana, ni hali ya hatari. Tunaongelea mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, alafu shule nzima hakuna hata mwalimu mmoja wa kike. Shule 19, hii ni disaster. Tutakuta mambo na maana tunakuja kulaumiwa mimba za utotoni, ubakaji na mambo mengine mabaya yaliyosemwa ndani ya bunge hili. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, haya mwichukue na kwenda kunisaidia tupate ajira hizi mpya zinapotoka.
Mwape kipaumbele halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Jambo langu la nne ambalo ni muhimu, nataka niongelee mambo ya usimamizi madhubuti wa fedha tunazopeleka kwenye miradi. Kuna jambo ambalo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndani ya mkoa wetu tunaenda kupata mradi mkubwa kwenye manispaa yetu ya Sumbawanga, jimbo la Mheshimiwa Aeshi. Bilioni 27 zinaenda kujenga barabara na kwenda kujenga soko. Lakini nikawa nataka nitoe tahadhari, tuko kwenye mchakato wa manunuzi sasa hivi. Kuna mambo tumeyaona sehemu nyingine hayafurahishi na yanatia dosari ofisi ya Rais TAMISEMI. Dada yangu wewe ni mchapakazi. Tumeenda kwenye ziara yetu pale Dar es Salaam kwenye mradi wa DMDP ambao ulikuwa ni wa dola za Kimarekani milioni 330. Tumekutana na mambo ya ajabu sana. Yaani tulivyokutana pale boardroom, pale ofisi ndogo ya bunge, tukiwa na timu yako ya wizara, kila mtu ameshika tama anasikitika. Vifurushi vyote package 19 za miradi ile, ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha. Takupa mfano. Yaani nakupa tu mfano ili mpate picha kwamba miradi hii ya TACTIC ambayo inaenda kufanyika nchi nzima, mmejipangaje? Mmejiandaa kuifanya miradi au tuisuspend kwa kuwa ubadhirifu unakuwa mkubwa, unakatisha tamaa. Takupa mradi huu, stendi ile ya Buza. Stendi ya Buza mkandarasi walimchelewesha kutokufanya kazi kwa siku 289. Baada ya hapo hawajamwambia chochote, wako kimya wataalamu wako. Baada ya hapo akawaletea madai ya milioni 488 kwamba mmenichelewesha, wakalipa bila wasiwasi yoyote. Mkandarasi huyo huyo akafanya kazi akamaliza. Baadaye wakamchelewesha malipo, alivyoleta certificate wakachelewesha kwa zaidi ya siku 100, akaleta riba ya milioni 879. Hasara bilioni 1 na kidogo mnaisababishia hasara. Mimi nalia vizahanati 16, kuna mabilioni huku yanaliwa kila hisi tu ndani ya nchi. Lakini haitoshi, jambo la kusikitisha kabisa, certificate mpaka leo ninavyoongea ni jambo tumeliona wiki mbili zilizopita, nendeni mkaverify. Inawezekanaje mtu analipwa certificate kabla hajamaliza kazi? Kuna miradi iko asilimia 68, asilimia 79, asilimia 80 wameshalipa certificate zote, na wengine wako site walishalipwa hela zao. Akiamua anaweza kaondoka zake, hamna cha kumfanya kitu. Hatuko makini, kila mtu anajifanyia jambo anavyotaka. Niwaombe sana, mama anahangaika kutafuta fedha, ukiukwaji wa taratibu za manunuzi umekithiri kwenye miradi hii. Tumekuta pale kuna variation mpaka ya asilimia 125. Variation, yani mradi ni wa milioni 720, mtu wameenda kufanya variation mpaka imekuwa bilioni 2.3. Tunashangaa mambo yanafanyikaje. Kwa hiyo ukienda kupitia package ili upate somo zuri, Mheshimiwa Waziri, kapitie package 19 zote za mradi ule wa DMDP, utakuta kuna madudu. Ukisum up ile cost ile, wewe mwenyewe kichwa kitakuuma, utaenda kutafuta maji unywe Panado, kwa sababu mpaka sasa hivi bado natafakari jambo hili, linasikitisha sana. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Sangu, ulishamaliza hoja yako ya pili hiyo? Ulishamalizia eh? Haya, asante sana, nashukuru sana.